Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo. Nyinyi wenyewe ndio mmeharibu sifa ya Mungu duniani. Kizazi kimekuja ambacho hakijali Mungu, kizazi kilicholaaniwa. Hata
Kama anakuonyesha kukuhurumia namna gani?
Really?
Uongo hiyo.
Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri, anaambia watu Yesu anaokoa, anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo.
Biblia inasema kahaba ni shimo refu.
Nyinyi wenyewe ndio mmeharibu sifa ya Mungu duniani. Kizazi kimekuja ambacho hakijali Mungu, kizazi kilicholaaniwa. Hata heri mafuriko ije. Mtoto wa miaka wa, vijana wanalalana, wasichana wanalalana, na mna government ilipitisha, kama haujui, ilitoka Amerika ikaletwa hapa, imepitishwa. Mwanaume alale na mwanaume ni haki yake. Na unasoma Biblia, kulikuwa na Sodomu na Gomora. Inasema maandiko Leviticus, mwanaume akilala na mwanaume mwingine ni chukizo. Mwanaume asilale na mnyama, mwanaume asilale na mke wa mtu mwingine. Sikai mbinguni. Na maandiko yanasema watapigana na wewe na hawatakuweza. Si umuite shetani, muite. Si umuite, siniambie mambo ya shetani mimi. Sababu nimekuwa hapa, nimekuwa kwa shetani miaka 20. Nikatoka, niko hapa na shetani mwenyewe bado yuko. Tusiongee mambo ya shetani, tuongee mambo ya wewe, mambo ya sisi Christian. We are arrogant.
Oh yeah.
Arrogant ni kwamba hatujali, hata kama tutakaa kama watu wa mataifa hatujali.
Pull up, nigga. Pull up, pull up, pull up, just pull up.
Hatujali. Mitume walipoona imechacha, Marko 4:35, wakaenda wakamwambia, mwalimu, tunaumia, tunaangamia. Mimi ningefikiri wahubiri mkakuja toka ombe Mungu atengule hii watu. Lakini ukienda kuwaambia, hata ukiwaambia wanakuambia tu wewe si ulikuwa hapa State House? Si ulikula hapa nyama choma? Lakini ungeita Mungu, ungeniambia tupiga magoti tuite Mungu, I vote yes for that. Mitume wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kutoa hiyo pepo? Yesu akawaambia, imani yenu ilikuwa dogo. Haiwezekani mtu wa Mungu awe kama takataka. It can't be.
My God.
Angalia huyo mama huyo. Amesema ako na 71. Huyo ni my sweetheart. My nini? Fala wewe.
Guy, anyway.
Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri, anaambia watu Yesu anaokoa, anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala, hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.
Wanaume ambao mnanisikiliza, mnisikilize kwa makini sana. Wanawake wa kule barabarani hawezi kuwa na uchungu na hela yako hata siku moja. Anajua hana future na wewe. She knows she doesn't have a future with you. Hakuhurumii. Hata kama anakuonyesha kukuhurumia namna gani.
Really?
Uongo hiyo.
Kaka yangu hakuhurumii. Biblia inasema kahaba ni shimo refu. Shimo ni shimo. Sababu anakutengenezea mazingira ya wewe kuendelea kumhudumia. Hawezi akakuvuruga kwa sababu anajua akikuvuruga atakosa zile benefits.
Mbali sana wewe, mjinga sana.
Kumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Sura mbaya wewe.
What?